Basi karibuni tena, tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Kwenye Moyo Wangu Daima na Milele. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo yule mama ambaye ni bosi wake Justine alikuja akiwa tayari ana taarifa kuwa Justine alizingua baada ya kukosa chenji na mteja akawa amekasirika bila kutambua kwamba mteja alikuwa amelewa, alimkasirikia na vitu kama hivyo. Basi tunaendelea na sehemu ya pili. Sehemu ya pili inaitwa Teddy Miss Babati. Tabasamu la Justine lilififia na kuzima kama mshumaa wa 250 ambao umepulizwa na upepo usiojulikana ulipotokea. Ilifuata mvua ya makofi. Teddy alihisi huruma kwa Justine. Teddy hakuwahi kuona mtu akicharazwa makofi staili ile, akiwa amesimama wima na hatoi hata chozi. Kwa hiyo kwa kifupi, maisha ya huyu mtu ndo kama hivyo. Yeye anapiga debe, ila malipo ni kupigwa na wateja na kupigwa na bosi. Teddy aliwaza akiwa bado anashuhudia kile kipigo. Lakini bosi, leo nimeuza. Umeuza pua yako. Na huyu mdada hapa jirani anakuchanganya. Nasikia jana mlikuwa wawili tu nyumba nzima. Hayo yalikuwa ni majibizano kati ya Justine na Mama Kino. Masikini Justine alijaribu kujitetea, ila ndo alizidishiwa kipigo na masimango. Kwa bahati nzuri alishazoea kipigo na mateso. Haya hayakuwa mageni kwake, yalikuwa ndo maisha yake. Justine alikuwa anapokea malipo yake kutokana na asilimia ya mauzo ambayo angekuwa ameuza kwa hiyo siku. Hii ndo sababu ilimfanya awe anapiga hadi debe. Sio kwamba Justine ni zuzu, ila atafanyaje sasa? Siku akiboronga ndo ajue kuwa hiyo siku hapati kitu. Na moja ya hizo siku ndo leo. Aliondoka kwenda kulala na sifuri, japo mauzo yalikuwa juu. Na sio sifuri tu, kumbuka alitumia pesa yake kulipa lile deni la yule mteja mkorofi. Kosa lake lilikuwa ni chenji, na sijui kama ni kosa lake, maana Justine sio benki ndo awe anasambaza chenji au anafanya chenji zisikosekane madukani. Na mbona tayari alishapata kipigo na kunyang'anywa pesa hadi akaingia mfukoni kulipia mwenyewe. Teddy akiwa kitandani alitamani atoke na kwenda kumfariji yule mkaka ambaye kwa sasa anamtambua tu kwa jina la Zuzu. Fidel, mtoto wa bosi wa Teddy ambaye alikuwa rika la Justine, wote walikuwa wa umri kama miaka 20, ila Teddy alikuwa mdogo kidogo, alikuwa na miaka 17. Fidel hakurudi nyumbani ile siku, alienda kulala kile chumba kilichopakana na cha Teddy. Teddy ilimtia hofu kidogo, maana ule mtindo wa Fidel kukatiza chumbani kwake kwanza ndo afike kwenye chumba chake haukuwa rafiki sana. Ila Fidel alionekana kuwa mstaarabu. Kesho yake asubuhi Teddy alipoamka akawa anataka kwenda Kwanza uani, akamkuta Zuzu anakuosha. Alimwomba brashi amsaidie, ila Justine akamwambia asijali. Fidel alitokea na kusema, we Teddy usiwe unaosha choo, hiyo ndo kazi zake, usishike uchafu. Hapo ndipo Justine aligundua kuwa huyu dada anaitwa jina zuri, eti Teddy, likamkaa kichwani. Teddy alifurahi kusikia hivyo, maana kazi ya kuosha choo ilikuwa inaboa kwa kweli, na kazi hiyo inafedhehesha sana. Alitamani amshukuru Fidel pale pale, ila akaona sio vizuri, yule Zuzu atajisikia vibaya. Jisikie nyumbani mama, hapa hutateseka mwaya. Hizi kazi sio za warembo kama wewe, wewe tuachie sisi, Justine alitamka kwa ukarimu. Funga domo huko deki. Fidel alitaka kutamka hivyo ila akamezea. Fidel hakufurahishwa na ile sentensi ya Zuzu, ila alikaa kimya, maana hakutaka kuonesha ile chuki kwa Justine. Sio kwamba alikuwa anampenda sana Justine, ila alikuwa anajitahidi kuishi naye vizuri kwa faida zake mwenyewe. Kuna mambo kama hayo ya kuosha choo, Fidel hataki kufanya hivyo, inabidi aishi vizuri na Justine ili Justine awe anafanya hizo kazi. Wakiwa dukani mchana, baada ya ukimya mrefu, Justine aliamua kujipendekeza kupiga stori na Teddy kama angekubaliwa. Akaanza, Teddy, ukiambiwa wewe ni mzuri unajisikiaje? Sisikii kitu. Kwanza usiniongeleshe huo upuuzi, Teddy alijibu kwa maringo huku amejinunisha. Justine alipakwa na aibu uso mzima, ila akajikaza kutoa walau sentensi ya kufunga maongezi. Ila nilikuwa tu nataka kukwambia kuna mashindano ya Miss Babati yalitangazwa ukiwa bado haujaja, Justine alisema kwa sauti ya chini, kisha akageukia zake pembeni. Ilikuwa ndoto ya Teddy kuja kuwa Miss siku moja, hivyo sentensi ile iliuchota umakini wake. Hebu nielezee vizuri, umesemaje eti Zuzu? Teddy alisema huku akikaa vizuri kutega sikio. Justine alipuuza kuwa ameitwa Zuzu, akafurahi kuwa kwa mara ya kwanza amesikilizwa. Akasema kwa wenge, inaonyesha wewe umevutiwa. Unafaa Teddy, eh? Si tukakusajili? Utashinda wewe, umewazidi wote. Kigugumizi kilimshika na wala hakuweza kumalizia maelezo na hakungojea majibu, akatoka nduki hadi mtaa wa pili wanaposajili mamisi. Zuzu, umefuata nini hapa unahema kiasi hicho? Aliuliza mmoja wa wasajili waliokuwa ofisini. Aliwaelezea kuwa kwa hamu kubwa uzuri wa Teddy bila hata kushusha pumzi. Wakamwambia kwanza muda wa usajili umeisha. Akashuka chini akawapigia magoti na kuwaomba sana kwa muda wa nusu saa nzima. Wakabaki wanamwangalia tu, hawaongei chochote. Mwishowe Walivyoona anawachosha wakamuuliza, huyo Teddy ataleta ushindani? Zuzu hakuwajibu chochote, alisimama na kutoka nje mbio, maana alihisi wameshakubali. Alienda hadi pale dukani akamwambia Teddy, twende ukakuone, twende. Teddy akawa anajishaua, anajifanya kama vile hataki. Zuzu akamshika mkono akamvuta waanze kwenda. Akasema, ngoja basi nibadilishe nguo. Zuzu akamwambia, we twende hivyo hivyo, unachelewa. Akakimbia naye akiwa amemshika mkono, wakakatiza mtaani. Teddy alilalamika aachiwe aende mwenyewe, ila Zuzu alimsisitiza kuwa wawahi, atapoteza bahati, wawahi kabla hawajabadilisha mawazo. Alipomfikisha, wale wasajili hawakutaka maelezo zaidi, na ghafla wakamsajili Teddy pale pale baada tu ya kumuona. Zuzu akawaambia, si niliwaambia, si niliwaambia, si niliwaambia chombo hiki kama sio Mwiraki itakuwa Mrangi wa hapo hapo Singida hapo. Akawa bado anaropoka ropoka, akakumbuka duka aliliacha wazi, ikabidi warudi haraka. Fidel alikuwa akiwaangalia tu wanavyofanya, wala hakuongea chochote. Alikaa zake akajichimbia kule ndani dukani. Teddy hakumshukuru Justine kwa kumsaidia kujisajili, maana wala hakuwa ana uhakika wa kushinda. Teddy alikuwa amepewa maelekezo jinsi ya kujiandaa na akapewa watu wa kumwandaa. Akapaswa kukutana nao kila Jumapili, maana ndo alikuwa na nafasi. Jioni haikuwa tamu kwa Justine. Alikuwa na hofu kama Mama Kino akigundua kuwa kuna muda aliacha duka wazi, itakuwa shida. Mama Kino kufika tu, swali la kwanza lilikuwa, mchana ulitoka ukaenda wapi? Nilienda kutafuta chenji mama. Hii ilikuwa mara ya kwanza Justine kusema uongo kwenye maisha yake, na sababu ilikuwa ni Teddy. Ilikuwa ahueni, kwani Mama Kino alionekana kutulia, akachukua daftari akaanza kupitia mauzo. Teddy kusikia uongo ule, alafu Mama Kino ameendelea na mambo mengine, hofu ilimuisha, kwani angeumia sana kama Justine angeingia matatizoni kwa sababu yake. Baada ya kupitia mauzo, alitabasamu, kisha kofi zito lilisikika kutoka kwenye sehemu yake ya kila siku, yaani kwenye shavu la Justine. Usione nimekaa kimya ukadhani sijui. Nilitaka nione kwanza, na upuuzi wote uliofanya umeuza shilingi ngapi? Mama Kino alifoka. Chenji ni kushikana mkono na huyo Teddy na kuanza kukimbizana mjini. Eti eh? Maneno hayo yalisindikizwa na kofi lingine na lingine na lingine na lingine. Moyoni Justine alijisemea, nilijua tu ningewezaje kuponea katika hili wakati mji mzima umejaa wambea. Siku ile tena hakupata chochote cha kusukuma maisha. Ni siku ya tatu sasa, hana alichoingiza. Siku ya kwanza ilikuwa ule mshahara wa jana yake aliyolipia vitu vya mlevi. Ya pili ilikuwa ni ile jana, na leo ndo siku ya tatu.
Teddy alitambua hilo na angefanya nini kumsaidia wakati yeye anangojea mwisho wa mwezi, na kwanza angeanzaje kumfuata mvulana na kumpa hela. Kesho yake Justine alikuwa hana chakula mchana, akajikaza tu hadi jioni. Siku zilizidi kwenda na Justine alipunguza makosa yake ili kupata mshahara zaidi. Alikusanya wa kutosha ili aweze kununua tiketi ya kuangalia mashindano ya umisi. Aliongeza pia ubunifu wa kushona vazi lililokaa kama kanzu la gunia kwa ajili ya kupigia debe. Vazi hili lilichekesha ila lilivutia wateja. Lilishonwa kwa mifuko ya salfeti ambayo iliwekwa kwa ubunifu wa kwamba katikati kuwe kweupe ila pembeni kuwe na ile mistari inayokuwaga kwenye salfeti. Aliweka pia mifuko kwenye lile vazi likapendeza zaidi. Miezi miwili baadaye mashindano yakawa ndo yanafanyika. Katika kambi ya mamisi ya kujiandaa, ilikuwa imeshaonekana kuwa Teddy analeta ushindani, hivyo wivu na chuki vikaanza. Fitina zikawa zinanukia huku siku zikizidi kusogea. Njama zilifanyika chini chini bila hata Teddy kujua. Kampeni ziliruhusiwa kufanyika kabla ya mashindano kuanza. Mamisi wengine wote 14 walikuwa wameshatafutiwa watu wa kuwapigia kampeni, ila Teddy kwa kuwa alichelewa kusajiliwa, wakatumia hicho kisingizio na kusema kwamba hakuna mtu wa kumfanyia kampeni. Hakuwa na jinsi, alijaribu kuongea na baadhi ya watu wamsaidie, ila kwa kuwa hakuwa amezoeleka pale mjini hakusaidiwa. Alikata tamaa na kwenda kusema afutiwe usajili. Akawa amefutiwa usajili, na hivyo ilikuwa furaha sana kwa wale wabaya wake, wakawa wametimiza lengo lao. Justine hakuwa anajua kuwa Teddy kafutiwa usajili. Wiki moja kabla ya siku ya mashindano ndipo Fidel akamtobolea siri kipindi wakiwa wanapiga story. Teddy hakuwepo, alikuwa katoka kidogo kwenda kujiandalia chakula cha mchana. Swala hili lilimuumiza sana Justine. Fidel pia alitamani Teddy ashiriki, maana aliukubali sana uzuri na muonekano wa Teddy. Justine ilibidi atumie akili kumuuliza Teddy ili asimchomeshe Fidel. Ikajulikana kuwa Fidel kavujisha siri. Akaanza, mimi sina wasiwasi na wewe Teddy, Jumapili lazima ushinde. Wewe utaenda ngazi ya mkoa. Teddy alijisikia vibaya kuambiwa vile na akakumbuka juhudi za Justine kumsajili na maandalizi yote ambayo alikuwa ameshafanya tayari. Nimefutiwa ushiriki, Teddy alijibu kwa sauti ndogo ya aibu iliyodhihirisha kuwa anadanganya na ukweli anaujua kwamba yeye mwenyewe ndo aliomba afutiwe usajili. Kwa nini? Na nani? Niende nikakuombee tena? Justine alijifanya kupanic. Teddy akaona hamna jinsi, akamwambia ukweli kuwa Amejitoa baada ya kukosa wa kumsaidia kufanya kampeni. Justine alimtia moyo na kumsisitiza siku baada ya siku. Nakumbuka kwamba siku zilikuwa zimebaki chache mno. Baada ya maneno kumuingia, alikumbuka kuwa pia hii ilikuwa ni ndoto yake. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo Teddy alianza kuelewa. Teddy akarudi na kuomba wamsajili upya na akasema kuwa kampeni atajipigia mwenyewe. Kesho yake Jumamosi alikuwa anapaswa kufunga mapema kama ilivyo desturi ya kila siku ya Jumamosi. Justine pia ratiba yake ilikuwa hivyo hivyo. Teddy alitoka na vipeperushi alivyokuwa ameviandaa, akaenda kuzunguka mitaani ili avigawe watu waje kushiriki na kumpigia kura hiyo kesho yake siku ya Jumapili. Alijitahidi ila alikuwa ameshachelewa, kwani mji mzima wa Babati kila mtu alishajua kuwa atampigia nani kura. Ilimkatisha tamaa sana Teddy. Akawa ameshatembea na kuchoka, amejikalia kwenye viti vya stendi. Amefanikiwa kugawa vipeperushi 10 tu. Justine alipata taarifa kuwa Teddy alisharudi kwenye mashindano na yupo kule mtaani anaomba kura mwenyewe. Justine alitoka na kuanza kupayuka. Teddy, Miss Babati kesho. Kutokana na uzoefu wake wa kupiga debe, sauti yake ilitoka kwa nguvu na ilikuwa imeshiba kisawasawa. Teddy akiwa anataka kusimama arudi nyumbani, kwa mbali alisikia sauti inakuja maeneo ya stendi ikisema, Teddy, mrembo wa dunia, ndo Miss Babati kesho. Pigia Teddy, pigia Teddy. Ile sauti ilimpa nguvu za ghafla, akatupa vile vipeperushi, akaona kama vile vinamwelemea, naye akaanza kupayuka kwa kasauti kake kama kamtoto mdogo. Teddy, Miss Babati kesho, pigia Teddy, pigia mimi. Ndo huyo, ndo huyo hapo mnamuona, ndo huyo, alijibu Justine baada ya kujitokeza na kumuona Teddy. Mji mzima ukawa kelele. Kulikuwa na walevi walikuwa hawaelewi nini kinaendelea, ila waliona ni burudani kupiga kelele, nao wakaunga mkono, pigia Teddy, pigia Teddy, pigia Teddy. Hii iliwatia sana motisha ya Teddy na Justine, wakaongeza sauti zaidi. Watu wakatoka majumbani kwao na kuwashangaa. Walishangaa sawa, ila ujumbe ulikuwa umewafikia. Giza lilipoingia, wakarudi nyumbani wakiwa na matumaini makubwa, na kesho yake wakaamka mapema, wakawahi kanisani pia kumwomba Mungu awasaidie. Hii ilikuwa mara ya kwanza Teddy kukubali kutembea na Justine, kwenda naye kanisani, na mbaya zaidi kukaa naye dawati moja. Baada ya ibada, Teddy alienda kambini kufanya maandalizi ya mwisho. Ikawa ni jioni tulivu na mji mzima ulikuwa kimya. Watu takribani mji mzima walikusanyika kwenye uwanja husika. Baada ya burudani kadhaa na ngoma za asili, shindano lilianza na warembo wakaanza kukatiza mbele ya nyuso za watu. Ilikuwa ngumu kutofautisha nani amemzidi mwenzake. Tazama wote Walikonga nyoyo za watu. Mamisi walikuwa wameshatoka watano, wamebaki 10. Teddy alikuwa bado hajatoka. Kijana mmoja ambaye alikuwa kati ya walioandaa mashindano alimfuata Justine na kumwambia unaitwa kule ndani, yani kule wanakojiandalia mamisi. Alifika na kumkuta Teddy hajajiandaa, anatokwa na machozi. Nguo ambazo zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya mashindano ambazo ni maalum kwa ajili ya Teddy hazionekani. Basi tumeishia hapa, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kupata mwendelezo wa simulizi hii tamu kabisa kutoka T Simulizi Studio.